Hello, hello, my lovely people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Okay, guys, leo tuko hapa tuchambue na tuulizane maswali na mwenye atapata jibu atujibu. Sababu me as for me sina jibu, na tujaribu pia kuchambua kitu ingine nataka hapa tuchambue. Mi swali langu ni guys, hizi gun zenye unaona zikizurura Kenya kwa hawa magaidi wenye wanakaa kwa kichaka, cause it like now hii group ya Chisaka, wale magaidi ambao wanafuatwa na akina Chisaka na akina Masai, akina Dangulo, those people they all have guns. Hata hao wanawake unaona huku wenye hawana huruma ni kama hawakuzaa, wako na guns zao. Sasa mi swali langu ni wanatoa guns wapi? Kwenye Chisaka na timu yake hawatoi. In fact, kama ni venye mmeshindwa kuzinunua Chisaka and the team, in fact we can support. Hata nyinyi mkuwe na guns zenu, sababu sasa inaonekana gun imekuwa ni kama maembe Kenya. At anybody, mtu yoyote anaweza kuwa na gun yake. Kichaka imejaa magaidi mpaka unashindwa tuko kwa Kenya gani, tuko wapi, where are we? Tumekanyanga nchi gani? Hiyo ni ile Kenya yetu ama ni ingine? Ati kila mtu ako na gun, mwenye ako kwa hiyo kichaka ako na gun guys. Like the man mwenye ameshuti mtoto, which is so painful. Anashuti mtoto mdogo na hata hana huruma, na anamshuti na anamuacha hapo. Unashindwa sasa, maana ya kushuti mtoto ni gani? Maana ya kuua huyo mtoto ni gani? Amegain nini after kumuua? Hizo gun wanatoa wapi? Mi nataka nijue, are you sure people, serikali haioni hizi guns? Ama hawa watu wako associated na serikali wanaendea guns kwa serikali? Sababu hiyo ni kitu mimi sielewi kabisa. Sielewi ng'o hata kidogo. Kitu ingine, Chisaka and your team, wakati watu wanaenda kwa mission kama hiyo, kuna nguo hamfai kuvaa. Like now when you are invading the jamaa mwenye ameshoot huyo mtoto, huyo mwenye mko na yeye hapo amevaa nguo shouting, ati hata ukiwa mbali unamuona. I would prefer kama mnaweza kuwa mnavaa nguo za black. Nguo at least hata kama umejificha, yule mtu hata kuona haraka. Hata kama mnamfuata ujifiche tu kidogo, yule mtu hata kuona haraka. Lakini wakati umevaa nguo shouting, nguo ya white, nguo ya hizo mauaua, huyo mtu hata mkimfuata mkijificha, hiyo nguo inaonekana. Hiyo nguo ndio itamake muonekane mahali mko. So akirusha hiyo gun, atakuwa anarusha mahali anajua anapima mtu fulani. So for me, I would prefer mkuwe na nguo za black. In fact, mnasaidia sana. Mnasaidia sana, na sijui kama hao watu wataisha, na sijui kama hao watu ni wa Kenya, ama ni venye wametoka kaunti ingine wamekuja Kenya, sielewi. Hao magaidi ni wengi sana na hawana huruma. Sijui ni biashara gani hiyo inafanyika Kenya. Ni Mungu tu atasaidia watoto. Hata sio watoto, hata watu wazima. Sababu mnaona hawa watu wana kidnap hadi mwanamke mzima. Wenye sijaona wakikidnapiwa sana ni wanaume. Sababu naye mwanaume atakugonga akuangushe chini. So ni Mungu atatusaidia. Chisaka, vaeni nguo dark, nguo haiwezi onekana. Hata wakati unamfuata nyuma nyuma ukijificha, hiyo nguo ikuwe haionekani kabisa. Na mnafaa tena kukuwa na gloves. In fact, you are risking yourself. Mna risk maisha yenu. Hiyo damu mnaenda mkishikashika, mkishikashika hivyo, huko ndiko mtu anatoanga ugonjwa bila kujua. And let me tell you guys, kuna jamaa, huyo jamaa aliishi kusaidia watu. Watu wakiwa kwa accident, yeye anasaidia. Watu wakiwa kwa vita, yeye anasaidia. So in most of the cases, alikuwa anaendea bibi yake Nguo zake zikiwa na damu. So one day it happened, bibi yake akamuuliza na kwa nini most of the times ukikuja nguo yako inakuanga na damu? Akamwambia kwa place fulani kukiwa na vita watu wanapigananga hadi damu zinafanya nini, zinamwagika. And so always I used to find myself there helping the people. Bibi yake akamwambia acha kukuwa unasaidia watu, ukiona mtu mahali amemwaga damu usikuwa unamsaidia, utapatwa na ugonjwa bila kujua. And let me tell you guys, iliendelea hivyo yule jamaa kusaidiana, kujaribu kurescue watu hivyo hivyo. Dakika ya mwisho kukapata watu accident akiwa kwa barabara. Alirush kwenda kusaidia wale watu na hakuwa na gloves. So pale ndipo alipata ugonjwa, alipata HIV. So wakati walienda kupimwa wakakutwa wako na HIV. Bibi yake akamtoka na akaenda. Lakini mwanaume kufuatiliwa, hajawahi lala na mtu mwingine, hajawahi jimix kwa ndoa, lakini ako na HIV. So the man when he was talking, he said that ameishi kukanywa na bibi yake, lakini alikuwa anaona kama bibi yake ako na wivu. Lakini alipatwa hivyo na ugonjwa. So Chisaka and your group, bebeni gloves. Vaeni gloves mkienda kusaidia hao watoto, mkienda kusaidia hao wenye wamekidnapiwa. And even sababu serikali inaweza fuatilia wafanyiwe postmortem nini nini, vidole zenu zisionekane, pia inasaidianga sana. Mtu mwenye ameuliwa ama mtu mwenye amefanyiwa kitu na mnamrescue, hamfai kumshika bila gloves. So kindly, Chisaka, if you come across this video, just know that. Tunawapenda, tunawaombea sana, yes. Lakini hata nyinyi jaribuni kujisaidia mahali mtaweza. Jaribuni kurescue maisha yenu mahali mtaweza. Msikuje mkasaidia watu, mkasaidia, baadaye mkakuja kupatwa na ugonjwa. So kindly, vaeni protective garment. Bebeni gloves. Sio kile time mnaenda mkishikashika damu na mikono yenu. It's very risky. It's so risky, na mnaona mna deal na magaidi wenye wanaenda wakirape kila mtu. Mnaweza tu fanya hiyo kazi yenu mnafanya, mshike mtu ukute hata wewe maisha yako imeingia kwa shida bila kujua. So kindly be very much careful on that side with your team. We love you so much, all that team. Tunawaombea sana. May God protect you. Mungu awapiganie, msipatane na shida yoyote wakati mnaenda kusaidia watu, sababu mmesaidia mioyo mingi sana, mmeokoa watoto wengi sana. And so when we come across those videos, we have to call upon the word of God. We have to call upon the help from God. Hatupitangi bila kusema Mungu saidia hawa watu, Mungu pigania hawa watu, na hiyo neno inasaidianga sana. So kindly, if you come across this video, try to wear the garments zenye zinafaa. Yeah. At least ndio mkuwe safe. We love you so much. I love you my fans. I love you so much. Nawapenda sana. Continue subscribing to my YouTube channel. I'm really appreciating guys and I love you so much. Bye. Let us meet to the next video. I love you guys.